Sasa leo kabla ya kwenda kuomba, kwanza niseme hivi, tunaposafiri katika safari yetu, unaweza kukutana na habari mbaya njiani, unaweza kukutana na habari mbaya njiani. Habari mbaya wakati mwingine inaweza kuvunja moyo, lakini wakati mwingine habari mbaya inaweza kufanya utafakari, kwa nini imekuja habari mbaya wakati huu? Wiki hii tumesikia habari mbaya. Sasa habari mbaya lazima tutafute, kwani habari mbaya zimetufikia. Je, zinatukatisha tamaa au unanyong'onyea kabisa mpaka chini au unaendelea mbele? Na habari mbaya zinapotokea lazima mpatane pia. Israeli walipokutana na habari mbaya, walikuwa wanaamua kupatana, wanarudi kwa Mungu kwa moyo mmoja, kwa moyo mmoja, wanalia machozi, wanalia machozi, wakishalia Mungu anasema ninaondolea mabaya. Na sisi leo tutalia kwa habari ya mabaya ambayo tumeyasikia. Tumesikia habari mbaya ambazo hazina utukufu ndani yake, na ukizimia njiani kwa sababu ya habari mbaya, uwe na hakika una nguvu chache, una nguvu kidogo. Ukiwa na nguvu kidogo, uwe na habari utakutana na jambo baya. Sasa lazima kama kanisa, asubuhi nilipokuja hapa mapema sana, nilipoingia nilikuta mtoto anasema mguu nauma na mkono. Nilipomkaribia tu nikaambiwa mama yake anatikiswa na kanisa mnatikiswa. Kuna watu wakija kanisani wanamwangalia Rita, mbona mnatikiswa imani? Nikaambiwa malango ya mgeule yana maazimio mabaya yanayoshindana na maneno ya kinywa vyenu. Mchungaji, mzee wa kanisa, mashemasi, washirika, kuna maneno mlitamka, yale maneno bado yanaishi na matokeo mnayaona. Sasa imeinuka, ameinuka mfalme kinyume chenu, kinyume cha yale maneno mliosema. Sasa dawa yake ni kurudi kwa Mungu. Afu Mungu aturehemu, afu tupewe sasa mamlaka ya kusitisha maagizo ya utawala wa giza juu ya watoto wetu, mali zetu, maisha yetu. Kitabu cha Hosea sura ya 6 mstari wa kwanza, neno la Mungu inasema hivi. Hosea sura ile ya 6 na mstari wa kwanza una maneno machache ambayo baada ya hizi siku 2 tutaona majeraha yamepona. Kwa hiyo tuna kazi ya toba kama kanisa. Tubebe wengine, tubebe watoto wetu, vijana wetu, wanandoa, tubebe watu ambao leo hawapo, tubebe kanisa zima. Inaumiza sana kama mtu umeokoka. Sikia, ukiwa ndani ya madhabahu ya Kisima cha Uzima, sitarajii kusikia kuna mshirika bado anaamini mzizi wa kuchimba kwenye udongo, wa kuchimba au kuchuma majani, anakamua, anamnyosha mtoto. Sitegemei kusikia, sitegemei kushuhudia. Lakini Mungu amesema tunapokutana mabaya, kuna wengine katikati yetu ile tukumwamini Mungu kwa 100% inaondoka, unaanza kuangalia pembeni kana kwamba kuna msaada.
Kuna msaada, kana kwamba kuna msaada. Zamani kweli kule kwetu zamani, enzi zile za ujinga, kama ilikuwa kama 62, 63 hivi, mama alikaenda kachuma minyaa, si Kiswahili anahitaji minyaa. Dar es Salaam ipo, ila Dodoma ipo na Morogoro ipo. Unaweka kwenye moto, unafanya hivi kwenye majivu, alafu unakamua unakunywa chini, hiyo ni dawa ya malaria. Wakati mwingine anasema majani ni machungu kweli, sema hii ndio dawa.